Wa mifugo nchini imeimarisha msako dhidi ya wahudumu bandia wa mifugo na maduka ya dawa za mifugo yanayokiuka kanuni zilizowekwa katika juhudi za kulinda afya ya mifugo na usalama wa Wakenya. Katika kaunti ya Kajiado, maduka 11 yalibainika kutotimiza masharti ya kisheria na watu wawili wakakamatwa. Akizungumza mjini Kajiado, mkurugenzi wa uzingatiaji wa sheria, utekelezaji na ufuatiliaji wa soko katika bodi ya madaktari wa mifugo, Daktari Benson Kibore, ni kwamba dawa za mifugo zinapaswa kushughulikiwa na wataalam wenye leseni pekee ili kudhibiti dawa hatari na kuhakikisha bidhaa za mifugo zinazowafikia Wakenya ni salama. Watu 10 wanaodaiwa kujihusisha na udaktari wa mifugo bila leseni wamekamatwa huku maduka 50 ya dawa za mifugo yakifungwa katika msako unaoendelea katika kaunti 20 nchini.
Tumeweza kufunga outlets zaidi ya 50 katika kaunti 20. Tumeweza pia kushika zaidi ya 10 wale ambao wameweza kufikishwa kotini na koti imeweza kunyang'anya hawa na kusema kwamba hiyo madawa ambayo walikuwa nayo sio halali, na tumeweza kuichukua na tumeweza kuzifunga hizo outlets zao ambao walikuwa wanaitumia. Na tu nataka tu nihimize na niombe wakulima kwamba kutoka sasa hivi yule mtu ambaye anaguza ng'ombe wako, anaguza mbuzi wako, anaguza nguruwe wako, fanya juu chini kuhakikisha na kuona kwamba yeye ako na cheti ya Kenya Veterinary Board.